Za mjengo wa soko la kisasa katika kaunti ya Nyeri ambao utaendeleza uchumi wa eneo hilo na pia kushirikisha maelfu ya wakulima na wanabiashara. Mradi huu kando ya barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nyeri na Nanyuki, na ambao utawezesha udhabiti wa mazao na pia kuwapa wanabiashara eneo zuri la kufanyia biashara. Mojawapo ya ajenda ya Rais Uhuru Kenyatta kulinda mazao nchini ilikamilika na mjengo wa soko la kisasa kwa dhamana ya nusu bilioni katika mji wa Chaka, eneo la Kieni, kata ya Nyeri. Katibu wa Baraza la Mawaziri wa Usafirishaji James Macharia aliwahakikishia wananchi mradi huu utatamatika mwezi wa Aprili.
And the advantage of this market, Waziri, which we are happy, is that it's going to take in the foodstuff that we get from this huge catchment area. Kieni is an agricultural constituency. We have a lot of cabbages, horticultural food from up there, but unfortunately we have no market. Secondly, you remember that we have had a run-in with your ministry, and especially with Kenha, because we have invaded the highway. With the completion of this market, you'll never see us in the highway there. So definitely we also create room for the expansion of Kenha.
We are doing it in two phases. Phase one, basically, which will take us up to end of April at a cost of half a billion shillings. Then phase two will cost also about half a billion. So in total, 1 billion shillings is committed to that.